Huogopi chifu akisikia maneno hayo unayoyaongea?
Siwezi kuogopa kwa sababu mimi ni jasiri. Kikoti ni jasiri, kwani yuko tayari kufa, lakini kasoro tu kumpoteza mtu mmoja ambaye anahisi kwamba yeye ndio kila kitu katika maisha yake.
Chifu. Ah.
Semeni, bado nataka kuzidi kuniadhibu, si ndio? Twende basi tuendelee kutembelea bustani.
Sawa.
Twende huko.
Huko eh?
Yes.
Sawa, twende.
Mtoto wa mfalme, mtoto wa chifu. Ni mrembo sana.
Mkuu, haina haja ya kupaniki. Semeni ni mtoto mdogo tu, tutamwangamiza na kiti cha uchifu utalisi wewe.
Mkuu. Natamani unipe nafasi mkuu. Kama tasemeni hapa mkuu. Tuje tumsosomole manyama mkuu. Hebu kaa kimya na wewe mjinga mmoja. Nyinyi mlikuwa wawili, yule mtu mmoja amewashindwaje wavivu wakubwa? Samani, samani, ngwa ni nani hapa? Semeni ngwa ni nani ngwa? Mkuu wa kilinge hichi uliokabidhiwa na mababu zetu, mimi nafikiri tujipe tu muda, tutashinda tu. Nina mpango mpya ngwa, hawezi kutushinda ngwa hata kidogo ngwa. Tunaweza tukaenda.
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Nilikuwa najifikiria sana, nauliza sana maswali kichwani mwangu. Ni nani msaliti katika hichi kijiji?
Umenipatangwa.
Ama kweli usilolijua ni sawa na usilolijua.
Na kwa taarifa yako ngwa, mimi ndo nilipaswa niwe chifu wa hichi kijiji ngwa. Mimi ndo nilipaswa niwe mtawala hapa ngwa, na sio yule chifu aliyoko pale ngwa. Na ndo ninaanza ngwa kwanza kazi ngwa. Kama ulikuwa unafikiria, sasa umenipata msaliti ngwa. Na kwa taarifa yako nataka ungane na sisi ngwa, na kama utakingwa itakugharimu ngwa, tutakufyeka. Ungana na sisi ngwa, tumtoe chifu kwenye madaraka ngwa, nikae mimi ngwa katika hichi kijiji ngwa, niwe chifu wa hichi kijiji ngwa. Tena ufunge hilo bakuli lako ngwa, umenipata ngwa.
Kumbe ni wewe, mtu usiyekuwa na fadhila. Mababu zako wote wamezaliwa katika hichi kijiji, babu zako wote wamekulia katika hichi kijiji. Leo unakuwa msaliti. Hatukutaraji kama ni wewe ambaye uko karibu na chifu. Mwanzo nilikuona ni mtu wa maana sana.
Ole wako ngwa, nisikie umemwambia mtu maneno yoyote ngwa kuhusu hichi kilichotokea pangwa. Hakuna rangi utaacha onangu, nitakupelekea sindano za moto ngwa. Kolomeo lako litakuwa halali yangu. Nadhani umeona nilivyokuwa ni hatari ngwa. Funga bakuli, iwe kimya, iwe siri yako ngwa. Ni sisi na wewe ngwa, na uungane na sisi ngwa, tuchukue madaraka ya chifu ngwa. Hana maajabu ngwa, tunaweza tukaondoka ngwa. Iwe siri yako ngwa, hatutaki kusikia mdomo mdomo ngwa. Hichi kijiji lazima wateseke. Kama hawanipi madaraka ngwa, watateseka sana ngwa. Ondokengwa, ana hajaipia ngwa.
Kijiji kinakwenda wapi? Ni nini? Wanakijiji wa Mlosawe, tunatambua kila kitu kinachoendelea katika kijiji hiki. Chifu yuko mbele yetu hapa kuzungumza na sisi. Sisi sote tunatambua kijijini kwetu ni kipi ambacho kinaendelea. Natumai chifu yuko hapa, ana mengi ya kuongea kwa matukio yanayoendelea hapa kijijini kwetu. Chifu, karibu.
Nihanyenyi. Tupo hapa katika kijiji chetu cha Mlosawe. Ardhi hii tumeachiwa na mababu na mababu. Tumeishi hapa kwa amani na kwa muda mrefu, lakini kwa sasa naona hali imebadilika. Nikiwa kama kiongozi wenu, chifu wenu, ninawaahidi hali hii haitojirudia tena.
Hapana, hapana, mabalaa ndio kwanza yanaanza. Hapana, hapana, mabalaa ndio kwanza yanaanza. Hapana.